Mheshimiwa Kwezi kwa kuongea kwa ufupi. Nilimwita Mheshimiwa Aida Khenani, wakati huo Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe pamoja na Mheshimiwa Mwantumu Mzamiru Zodo wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya kuweza kuzungumza leo ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wabunge wote ambao wamezungumzia maslahi ya madiwani, tukiamini na sisi wabunge ni madiwani kwenye halmashauri zetu. Tunatambua changamoto ambazo wanapitia madiwani wetu, na kwa sababu ya muda hiyo hoja naamini imepokelewa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kwenye ibara ya 145 ya katiba ya nchi yetu ambayo inazungumzia kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2008 tulipata mamlaka ya mji mdogo wa Namanyere. Mwaka 2014 tukiwa tumeanzia kwenye vikao vya DCC, RCC, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Stella Manyanya akaandika barua kumwandikia waziri wa TAMISEMI kipindi hicho. Na 2014 hiyo hiyo ikaonekana katika halmashauri ambazo zinatakiwa kupewa halmashauri ya mji, ikaonekana wilaya ya Nkasi tumekizi vigezo 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunazungumza ni mwaka 2022. Na hili swala sio utashi wa mtu, ni takwa la kisheria. Kwenye ibara ya 145 kifungu kidogo cha pili, bunge wamepewa mamlaka ya kutunga sheria ya kuelekeza namna ya kutengeneza hivyo vyombo vya serikali za mitaa. Bunge lishatunga sheria. Kama tumeshakizi vigezo, bado mkatunga kanuni, mkaleta na vigezo vyenu. Kigezo cha kwanza ni kwamba hiyo halmashauri ya mji inatakiwa iwe na mitaa 60, tuna mitaa 90. Mmezungumzia kwamba kuwa na kilomita za mraba kuanzia 300, tuna 1688. Mmezungumzia kata 10, tumeshafika mpaka kata 12. Kwa ukiangalia kwenye asilimia, imekuja tume kutoka TAMISEMI ikaja pale ikaangalia, wakasema tumekizi vigezo asilimia 97. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Rukwa umekuwa mkoa toka mwaka 1974, lakini ndio mkoa wenye halmashauri 4 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sheria zipo, kanuni zimetungwa, vigezo vimeletwa, ikaonekana tumekizi vigezo, nini kinapelekea mpaka leo hatujapata halmashauri ya mji?
Utaratibu kuhusu taarifa nafikiri ushatolewa. Kwa hiyo utasimama mahali pako, jicho la spika la kiti likikuona atakunyanyua. Endelea Mheshimiwa Aida Khenani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu zana ya kuanzisha serikali za mitaa ilikuwa ni kupeleka huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Manyanya, kanuni gani? Kanuni gani? Umesimama kanuni gani Mheshimiwa Manyanya?
Kanuni ya 76, jambo ambalo limeendelea hivi linaendelea.
Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru nilikuwa najaribisha utaratibu ambao Mheshimiwa Spika ametuelekeza, lakini ni ngumu sana kuonekana. Lakini la pili Mheshimiwa, niseme tu kwamba najaribu kusema kwa hili swala ambalo limezungumzwa, inaonekana kwamba kuna changamoto kubwa sana katika baadhi ya halmashauri ambazo ziko pembezoni kwa muda mrefu zikiomba maombi.
Samahani Mheshimiwa Manyanya, umesema kanuni namba?
76, jambo ambalo limepita linazungumzwa.
Anaendelea kuzungumza Mheshimiwa Khenani, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Stella Manyanya hajapewa nafasi, nilitegemea angezungumza kitu ambacho alikifanya mwenyewe akiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana hiyo hiyo njema, tunapokuwa tunazungumzia keki ya taifa lazima tuangalie mgawanyo wake. Kama Kama mkoa wa Rukwa umepata mamlaka kuwa mkoa toka mwaka 1974. Ukiangalia kwenye miradi ya kimkakati bado mkoa wa Rukwa kama jina lenyewe mnaruka mkoa kama ambavyo uko kwenye jina hilo. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, inapokuwa ni keki ya taifa basi iangaliwe kwenye mazingira hayo. Mradi wa kimkakati kwenye mkoa mzima ni stendi ya Sumbawanga mjini. Kwa mazingira hayo tunategemea leo unawezaje kulinganisha hii halmashauri ya Nkasi na halmashauri zingine? Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu, kwa kuwa document iko mezani kwenu, kuondoka waziri mmoja kuja mwingine haimaanishi kwamba ofisi imehama. Lakini nimeshaona utendaji wenu wote mnafanya kazi nzuri. Naomba na hili mkaonekane kwa vitendo kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusu TARURA. Na mimi niungane na wabunge wengine kumpongeza Chief Seif kwa kazi anayoifanya. Jambo la kwanza la sifa yake ni kuheshimu viongozi, kusikiliza mawazo yao. Hata kama fedha haipo, unapomsikiliza mtu anasema nini, unaweza kumshauri na akaelewa. Hiyo ni pongezi ambayo tunampa pamoja na waziri na timu yako yote. Mmekuwa mkifanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hilo jambo nina ushauri. Kwa kuwa wizara ya TAMISEMI ni pana sana na ina vitu vingi. Ukiangalia hapo kuna naibu waziri anahusika sijui na mambo ya afya, mwingine anahusika na barabara, sijui serikali za mitaa, mambo ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa waziri mkuu yuko hapa, lengo si kuongeza wigo wa mawaziri. Ni vizuri kwa sababu yupo chifu wa TARURA tukapata naibu waziri ambaye atahusika na barabara peke yake, na jambo hili litakuwa na ufanisi upande wa TAMISEMI. Ukiangalia changamoto ya barabara kwenye nchi hii bado ni kubwa sana, ni kubwa mno. Nitampigia leo Mheshimiwa naibu waziri, nitakupigia wewe waziri, huku unapigiwa mambo ya elimu, huku unaambiwa si mambo ya local government, lakini akiwepo mtu ambaye atashughulika moja kwa moja na barabara italeta ufanisi kwenye wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pamoja na hayo nimeshazungumza bajeti iliyopita nikasema wilaya ya Nkasi kuna shule ambazo mpaka sasa wanafunzi wanapotaka kufanya mtihani wa darasa la 7 hawawezi kufanya kwenye shule yao mpaka wapande boti waende wakafanye mtihani kwenye shule nyingine. Siku ya mtihani mnaweza mkaona mnawadisturb watoto kiasi gani. Ni kweli tunategemea watoto wa Nkasi wafanye vizuri? Hayo maboti yenyewe tunayasema serikali hamjapeleka hayo maboti, inabidi wategemee wafanyabiashara. Kwa kama siku hiyo hayapo mnawafanya wasifanye mitihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama maboti yapo, kwa nini askari wasiandaliwe wapeleke kule hiyo mitihani na wakaisimamie badala ya kuwadisturb wanafunzi?
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado.
Asante, dakika kengele ya pili imeshagonga. Sasa ninamuita Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe.